TV.
Lakini kwa wenzenu kule Wakatoliki mna dhambi ya asili, yaani Adamu na Hawa walifanya, Yesu akaja akaiondoa ile. Sasa kuna kitu kabla sijaingia kwenye hizi aya nataka niulize. Kwenye Biblia Adamu na Hawa baada ya kufanya ile dhambi, Adamu akaambiwa nenda duniani utatafuta kwa jasho. Hawa akaambiwa nenda duniani utazaa kwa uchungu. Sababu Hawa mwanamke anazaa, Adamu kidume anahangaikia riziki. Sasa nyinyi wanawake wa Kiislamu tulieni hivyo hivyo, msiseme chochote. Nataka kina mama wa Kisabato, Yesu kashakufa, dhambi zishaondolewa Adamu na Hawa, ile laana ya Adamu na Hawa ndio ishaondoka, imekuja rehema. Hebu mbele ya hili kanisa semeni leo, ikiwa mnamuogopa Mungu wenu, kina mama wa Kikristo hamzai kwa uchungu? Kama mnazaa kwa uchungu, tumrudishe aje kufa tena. Kama amekuja Yesu na rehema imekuja, maana yake yale ya Adamu na Hawa walioambiwa kama laana yanaondoka. Je, kina mama wa Kikristo hamzai kwa uchungu? Kama hamzai kwa uchungu, basi Yesu amekufa na laana ya Adamu na Hawa imeondoka. Kama mnazaa kwa uchungu, tumrudishe aje kufa tena, maana yake ile haijaswihi, haijatosha ile, hajarudi tena. Na wanaume wa Kikristo vipi, mnatafuta kwa jasho? Jasho linatoka katika kutafuta riziki au riziki kitako mmekaa tu inakuja? Kama mnatafuta kwa jasho, tumrudishe aje kufa tena. Sasa amesema ni kikomboleo, yaani Yesu kafa kwa ajili ya dhambi nyingine. Kuna uongo mwingine ni wa aibu, na huu ni uongo wa aibu, 18:20 Ezekieli ni uongo wa aibu. Unajua kupingana na Biblia hadharani ni kitu kigumu sana. Hebu soma 18:20 Ezekieli.
Roho itendayo dhambi
Biblia inasema roho inayotenda dhambi
ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa. Aliyefanya dhambi ndiye atakayeadhibiwa, ndiye atakayekufa. Maliza.
Mwana hatauchukua uovu wa babaye,
Mtoto hatauchukua uovu wa babaye. Yesu mtoto wa Adamu baba. Yesu hawezi kuja kubeba madhambi, makosa ya Adamu. Mtoto hatauchukua uovu wa babaye. Maliza.
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hawezi kuchukua uovu wa mtoto wake. Maliza.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
Na mtu mwenye matendo mema atavuna wema wake. Maliza.
na uovu wake mwenye uovu
Na yeyote aliyefanya madhambi bado anayo mwenyewe madhambi yake, hakuna wa kuyachukua.
utakuwa juu yake.
Kila mtu atabeba madhambi yake. Maneno haya mimi sitaki yawe ya kwangu. Namuuliza Yesu, wewe umeondoka umeenda zako, sisi vipi, umeondoka na dhambi zetu au Yesu anasemaje? 8:21 Yohana.
8:21 Yohana.
Wakristo, haleluya, mmepoa sana, changamkeni kidogo. Haleluya. Soma hiyo.
Basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia, akasemaje?
mimi naondoka,
Mimi Yesu naondoka, nanyi mtanitafuta.
nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Nini? Takbir! Huyo ni Yesu. Muwe makini sana na hawa watu. Niliwaambia hawa ni wanafunzi wetu, tumewavalisha uniform. Mmeona?
Hii ni Mtoro TV.